Dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umetamatika, mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby umetamatika, Young Africans akiwa mwenyeji akiondoka na alama tatu kwa ushindi wa mabao 2-1 ambao mchezo umemalizika sasa hivi.
Moja kwa moja.
Tuko na mchambuzi nguli kutokea mkoani Simiyu bwana Farhan Kiango. Mambo vipi? Fresh kabisa. Kama kawa.
Mungu mwema.
Bwana, dakika 90 zinatamatika za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tathmini yako ya kiufundi kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu dakika 90, una kitu gani ambacho unaweza kusema kwa leo?
Timu bora imeshinda, timu ambayo imecheza vizuri, timu bora tuseme imeshinda, na mwisho wa siku football ni kushinda, kwa sababu ni wachache sana kuelekea dabi ya Kariakoo wangeweza kumpa nafasi Simba kushinda mbele ya Yanga. Kuanzia odds kwenye kampuni za betting, kila kitu, watu wengi walikuwa wanawapa nafasi Yanga kushinda. Chochote ambacho kilitokea katikati ilikuwa ni mpira wa miguu, lakini kwa kilichotokea ni quality ambayo Yanga walikuwa nayo, matumizi mazuri ya nafasi walizoweza kutengeneza, pamoja na kwamba tayari wameonekana wako imara, ilitosha kabisa kuondoka na alama tatu.
Moment gani ambazo umezinyanyua katika mchezo wa leo kama mchambuzi, ambazo katika mchezo huu dakika 90 wewe jicho lako zimeweka katika mchezo huu?
Kikubwa ni kwanza kwa kutazama Simba ambaye alikuwa mgeni mchezo wa leo ni quality, kwa maana kwamba mwalimu hana wachezaji kwenye benchi ambao wanaweza wakamuofa kwa ziada. Leo ameanza na false nine tena, Sadio Kanouté amekuwa hana striker ambaye alianza naye, Fred alitokea benchi, Omar Jobe alikuwa benchi. Maana yake kwenye plan A mwalimu hana imani na mastriker waliopo. Lakini pia kwa ambao wamecheza, ambao walianza game, matumizi ya nafasi imekuwa changamoto kubwa sana. Unamwona Sadio Kanouté nafasi zaidi ya mbili tatu ameziblock, ameshindwa kuzitumia. Maana yake ni kwamba Simba ina changamoto ya striker. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza lazima watazame kutafuta striker ambaye anaweza kaendana na kasi ya mchezo. Lakini pia nafikiri kitu cha pili ni namna gani ambavyo kitu cha pili nafikiri ni namna gani ambavyo Yanga wametumia nafasi, sababu hawajatengeneza nafasi nyingi sana. Nafasi chache ambazo wameweza kuzitengeneza wameweza kuzitumia. So unazungumzia quality, lakini mwisho wa siku mimi binafsi ninachokiona ni kwamba lazima Simba warejee kwenye drawing board, waweze kutengeneza timu ambayo imekuwa imara, wasajili kweli, yani viongozi wanabidi sasa wakae wasajili. Miaka mingi nyuma ndio kwa nasikia story. I mean stories zilizopo sasa hivi ni hizo kwamba ulikuwa na replacement ya mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye ulikuwa na Pacome Zouzoua, ulikuwa na Bouna Sarr, ulikuwa na Ibrahim Ouattara ambao wote wameshindwa kuwasajili na wameenda timu zingine kubwa. Maana yake ni kwamba lazima watengeneze tena muhimili mzuri kati ya klabu na maagent, klabu na mawakala ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu mwisho wa siku Afrika wachezaji wapo, lakini nani ambaye anaenda kutafuta, nani ambaye anakuletea? Kwa hiyo networking ya Simba inabidi iwe kubwa ili waweze kurejea pale ambapo walikuwepo zamani.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kimekuwa na mwendelezo bora sana tangu amefika nchini Tanzania. Mechi ambazo anakutana na Simba basi ameweza kufunga. Unamzungumziaje Stephane Aziz Ki?
He is the best. Stephane Aziz is the best. Nafikiri sasa hivi ukizungumzia mchezaji bora kwenye ligi yetu ni Stephane Aziz Ki. Kwa quality ambayo amekuwa nao, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuchezesha timu, anafanya kila kitu ambacho unahitaji namba 10 ya mpira aweze kufanya. So to me nafikiri kwa Stephane Aziz Ki
Sasa hivi dakika 3 ongezea kidogo.
kuna story nyingi zinaonekana kama mkataba wake unaelekea mwisho. Kama mkataba wake unaisha, maanake Young Africans wanabidi waongeze mkataba wake, kwa sababu quality kama ya Aziz haipatikani kila sehemu. Ubora kama Aziz hauzaliwi kila sehemu. Wachezaji wachache wanaozaliwa sehemu chache wanapo kwenye timu chache sana. So to me one of the best kwa msimu huu.
Tumzungumzie Guede pamoja na Fred Michael. Kwa siku za usoni watu walikuwa wanawabeza, lakini wanaonekana namba zao zinaanza kupanda. Ukimwangalia hapa Fred Michael anaingiza magoli 4 kwenye ligi kuu anafunga. Inatoa ishara gani? Waendelee kupewa muda, baadaye wanaweza kufanya makubwa zaidi ya haya ama?
Yeah, wanahitaji kupewa muda kwa sababu ni strikers ambao wanaonesha wana kitu ambacho wanaweza kukiofa kwenye timu. Guede amefunga, amekuwa na performance nzuri dhidi ya CR Belouizdad, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Mamelodi. Leo pia game iliyopita zote alikuwa na performance nzuri. Hata pia Fred unamwona performance nzuri ya kuongezeka kadri mechi zinavyozidi kwenda. Maana yake ni kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kukuofa kitu, wachezaji ambao wanaweza bado wakadeliver kwa kadri ambavyo inahitajika. So to me naona ni wachezaji ambao wanahitaji muda. Hata huyu Stephane Aziz tunayemuona alikuwa na vipindi vyake vya kushuka na kupanda, klabu ikamwamini akaweza kudeliver. Clement Mzize pia. Kwa hata wengine lazima wapewe time. Time adaptation yao itafanyika, naamini wanaweza kawa na nyakati nzuri na timu ikapata matokeo.
Rastaman Kibu Denis.
Kiwango ambacho wanakuwa wanakionyesha katika game kubwa, hasa na Yanga walikuwa wanampanda wawili, ulimuona ni namna gani ambavyo alikuwa muhimu kwa upande wa Simba na mwisho siku ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya Simba kuwa bora zaidi.
Wanachokifanya Yanga pressing kama unit ndio anachokifanya Kibu Dennis peke yake kwenye kikosi cha Simba, ukimuongeza na Clatous Chama, ndio wachezaji ambao wanaweza kupress, wachezaji ambao wanaweza kushuka na nishati ile ile. Kwangu mimi Kibu Dennis ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Simba SC, tegemeo kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao, energy ya kutosha, uwezo wa kushuka, uwezo wa kupanda, kudrag defenders. Leo alikuwa anaondoka na mabeki kwa kadri ambavyo alikuwa anataka yeye. Ile ni quality ambayo amekuwa nayo, lakini mwisho siku nani wa kumalizia hizo nafasi ndio kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Lakini pia hawezi kufanya hivyo kwa dakika zote 90, lazima timu im back up na aweze kufanya vizuri. Mwalimu alimtoa kwa sababu ilifika wakati energy imeshuka kutokana na vikombe kilikuwa tangu first half. So to me Kibu anaelekea kumaliza mkataba wake pia. Nafikiri kwa Simba wanahitaji kuongeza mkataba wa Kibu haraka
Tumeona vijana wadogo wamekuwa nafasi kwa maana ya mkurugenzi wa Simba Israel Mwenda pamoja na Hussein Kazi, lakini tunaona Hussein Kazi namna ambavyo kosa la kwanza watu wanalalamika sana kwamba vijana wameamka, lakini kwenye mechi hii kama wamekuwa wapo chini sana. Wewe jicho lako kwa namna ambavyo umewatazama mchezo wa leo, unaona walikuwa wako chini ama ni mechi tu imeisha, pressure ya mechi?
na wanahitaji kufanya makosa yale kwa mara nyingi zaidi, hasa katika game kama hii. Junior ili ajifunze anahitaji kufanya makosa. Leo hii Hussein Kazi kuna kitu ambacho kinaingia kichwani mwake, Isra kuna kitu kinaingia kichwani mwake. With time taratibu tu ataweza kufanya vitu. Ni trial and error, lazima akosee, lazima ajifunze, na lazima akomae kupitia kitu kama hicho.
Shukrani sana kwa tuongozi.
Bana.